Viongozi wa dini nchini wametakiwa kujiepusha kutumia majukwaa yao ya ibada kuleta mgongano na badala yake wahubiri amani pamoja na kupambana na viashiria vya uvunjifu wa amani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito huo kwa viongozi wa dini mjini Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA uliofanyika katika ukumbi wa Pius Msekwa. Rahabu Fredi anatuarifu zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa amewaomba viongozi wa dini popote walipo wahakikishe wanaipigania na kuilinda amani kwa kila hali, ikiwa ni pamoja na kupambana na viashiria vya uvunjifu wa amani. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo kwenye mkutano mkuu wa BAKWATA uliofanyika mjini Dodoma, ambapo amesisitiza kuwa dini ni taasisi muhimu katika maisha ya kila siku na ndio maana serikali inatambua mchango wake katika kuimarisha amani ya hapa nchini.
Na wasi tusijiingize katika vitendo vinavyopelekea uvunjifu wa amani. Utaona sehemu kubwa ya mahubiri yangu yanazungumzia amani, kwa sababu natambua dini ndio kiongozi wa kuhamasisha amani nchini. Viongozi wangu, viko vitendo ambavyo tukiviruhusu katika misikiti yetu, madrasa zetu na katika jamii yetu, tuna hakika vitendo hivyo vitasababisha vurugu. Hivyo basi ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa vitendo hivyo hatuvipi nafasi katika maeneo yetu. Lakini pia wale wote ambao wanaeneza na kusambaza vitendo hivyo tunatakiwa pia tuwakemee, na ikiwezekana tuwaripoti katika mamlaka zinazohusika ili hatua kali dhidi yao zichukuliwe.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amewasisitiza viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wahakikishe kuwa chombo hicho kinaendelea kuwaunganisha Waislamu bila kujali makabila yao, rangi zao au madhehebu yao. Hali kadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa amesema ahadi ya Rais Dr. John Magufuli ni kuwa serikali anayoiongoza ipo tayari kusikiliza maoni, ushauri na mapendekezo yoyote kutoka kwa viongozi wa dini. Hivyo milango iko wazi saa zote kwa ajili hiyo. Mkutano huo umehudhuriwa na Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zubeir, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, wajumbe wa Baraza la Ulamaa, masheikh na viongozi wa BAKWATA wa mikoa na wilaya zote nchini Tanzania.